Karibuni sana watazamaji wetu wa Swahili Villa Online TV pamoja na American News kutoka kule katika studio zetu za South Carolina. Nikiwa mimi hapa Abu Shatri kutoka all the way hapo Washington DC. Leo tupo katika duka ambalo la 7-Eleven. Duka la 7-Eleven lina history kidogo, lakini mimi sitoelezea history yake, kwamba limeanza kufunguliwa miaka ya 1992, 1927 na limeanza kufunguliwa, limeanza kuanzishwa 1927 kule mjini Tokyo, Japan, kule jijini Tokyo Japani, na likaja likasambaa mpaka Dallas na likawa ni kama ni duka la kuuzia barafu pamoja na kahawa. Lakini duka hili ni ambalo watu wengi huingia wakati wa asubuhi na kupata kofi. Uzuri wa duka hili kwanza, unajihudumia mwenyewe, hakuna mhudumu unapoingia asubuhi, kwa sababu kuna watu wale ambao wanaamka mapema na hawawezi kupata breakfast nyumbani, lakini kuna maduka ambayo convenience store kama hizi ambayo maduka madogo madogo ya kupata vitu vya vyakula kama vile breakfast, ni sehemu ambayo ya kupata kahawa au kurusha usingizi. Kwa hiyo ni duka ambalo nilizungumzia, ni duka ambalo linauzwa vitu ambavyo vimeshatengenezwa, ni ready made, tayari kula au kama kule kuna mikate, kuna mkate, kuna donut, kuna cookies, kuna vyakula vingi kama cookies, kama noodles ambazo unaweza kutengeneza mwenyewe pale pale, you service yourself. So hakuna mambo dukani, hakuna mambo ya kuhudumia, unaingia unajihudumia mwenyewe, yani unajihudumia mwenyewe mpaka pale ambapo unakwenda kufanya malipo ya kulipa. Duka hili nilizungumzia kwamba ukiamka asubuhi kwanza unapata kahawa. Mimi ni mmoja ambao favorites sana kwenye hili duka la 7-Eleven. Asubuhi lazima niamke nipate kahawa kuchangamsha ile damu, kwa sababu sometimes wa binadamu unapokuwa unalala upate usingizi uzuri, upate usingizi uzuri, kwa hiyo lazima upitie, na especially hii ni American system. Watu ambao baadhi ya watu kuna hii 7-Eleven, kuna hizi convenience nyingi sana ambazo watu wanakwenda, tuseme kuna Dunkin Donut, kuna ile Starbucks. Kwa hiyo kila mtu na urahisi wake ambao na sehemu ambayo ilipo. Duka hili ni la kuingia na kutoka, na uzuri wa duka hili una service mwenyewe, hakuna mtu yoyote ambaye wewe ataweza kukusavia wewe, unajihudumia mwenyewe. Kwa wale ambao hawajui neno service, na unajihudumia mwenyewe na hakuna msaidizi ambaye ataweza kukusaidia. Unapoingia katika duka hili unaenda kutia kofi yako first, kwa sababu watu wengi wanakwenda kwa sababu ya kofi na kupata vile vyakula ambavyo ready made vimetengenezwa kama donut, cookies na vyakula vingine. Kwa hiyo hii ni 7-Eleven, hii ni 7-Eleven na kazi yake ndo hiyo tu, kupata vinywaji, kupata kahawa. Na sasa hivi limeshamiri sana. Kuna kipindi kati ulikuwa wanaweka madumu ya kahawa na kahawa wanazoweka ni kahawa za nchi mbalimbali, kahawa za nchi mbalimbali. Kulikuwa kipindi kati kulikuwa kuna kahawa ya Kenya, lakini naona bado hapa mimi sijaiona, lakini tuliona jinsi gani Kenya waliweza kuwezesha kufanikisha kuweka kahawa zao katika 7-Eleven ambazo sasa hivi zipo, lakini katika hii store sijaiona. Kwa hiyo hiyo ni brief tu kidogo kwa watazamaji wetu ambao wanatembelea Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Ni brief tu tunapa kuwapa tu vile vionjo ambavyo watu wanapenda kwenda 7-Eleven na kupata mahitaji yao kwa asubuhi ili waweze kufanya kazi wakiwa katika hali yenye nguvu ya kupitia ile energy, kwa sababu unajua ukitaka kufanya kazi za nguvu, ukitaka kufanya kazi kwa uzuri na ukiondoka na ule msongo wa mawazo, stress, umeamka mambo mingi, kwenda kazini, kurudi na mambo mengi, unajua lazima upate chakula cha breakfast. Ndio maana wazungu wanakwambia breakfast ni chakula cha asubuhi, unachokula kidogo kile ukawa umeshiba. Na binadamu anatakiwa ukiamka ule chakula ambacho wewe unaweza kujidumu kidogo, ili upata akili upate kufanya kazi vizuri na mambo ya watu na majukumu ya watu pamoja kwenye kazi, ili upate kufanya kazi vizuri. Kama navyosema, mimi na Abu Chapter kutoka hapo Washington DC, tukiwa hapa leo tunaelezea katika duka la 7-Eleven na mnaona jinsi ambavyo mliona watu ambavyo jinsi wanavyohudumia. Unaona pale ambavyo jinsi ambavyo mimi mwenyewe nimekwenda kujihudumia na napata kahawa. Kwa hiyo hii ni 7-Eleven. Hii ni 7-Eleven. Kama unakuja au unakwenda duka la 7-Eleven hapa Marekani, you have to save yourself, yani kujihudumia wewe mwenyewe mpaka unalipa. Unaweza kutia kahawa, coffee na nini. Kwa hiyo hiyo ni brief tu ya duka la 7-Eleven. Kwa Mswahili fulani kutoka hapo Washington DC, nawatakia kila la heri.